Huyu Kasongo ameua watoto wetu, kweli ama uongo? Jezi mpo? Jezi mpo?
Mumesikia hiyo maneno ama bado haijafika huko kwenu? Imefika? Ehe. Na mbona hamusemi?
Unieleze kwa nini ulimuua mtoto wangu kupitia kwa sheria, ukaseme kwa nini ulimuua mtoto wangu, alikukosea nini ambayo inagharimu kifo chake. Watu wanaongea kuhusu mambo ya ufisadi, hata ni wengi kabisa katika nchi hii yetu. Kwa nini mtoto wangu peke yake asulubiwe kwa ajili ya neno la ufisadi ambayo inahusu nchi nzima, abebe na ni mtoto wangu mmoja wa kipekee? Saa hii nimebaki mkono mtupu. Nani atanielekeza katika maisha iliyobakia? Mtoto wangu nimemsomesha kwa taabu katika kaunti ya Kilifi kwa kazi ya kware, nikijinyima kwa ajili ya mtoto wangu kusoma. Alipohitimu nilikuwa nina matumaini, ndiposa nikatoka huko nikirudi Nyanza nikae nyumbani, kwa sababu mtoto amefika mahali pa kunishika mkono.
Officers in uniform who engage in criminal activity instead of protecting citizens must be brought to book, held to account decisively, efficiently, so that we can restore the confidence of citizens in our security apparatus.
Wengine wanasema ati Baba Ojwang hangekubali ama polisi waende na mtoto wake. He could incite the mother, pige nduru watu wakuje, ama they could take a photo of these police officers so they could be marked by faces. Wengine pia wanasema angekula kwanza. But I want to say this. This was just impromptu. Yeah, ni kitu imekuja tu, yani an unplanned thing. Even Ojwang himself was very shocked, and I know he could not even eat at that moment. But we are very sorry, because even the father knew very well that the son was on a safe hand, because he saw the police officers with the tags. So he knew maybe my son is on a safe hand, so no worry. But swali ni je, kama alijua ako safe hand, eh? Si ange nini, mbona sasa alitravel keshowe? Si angeenda tu na Ojwang hiyo siku, aseme tu basi acha tuende, niende nisikie the case venye kunaenda, nisikie Ojwang alisema nini kwa mtandao. So hapo pia Baba Ojwang alisahau kidogo, aunge travel keshowe, ungeenda na hao watu, ama kama ungetumia different vehicle lakini ungewafuata the same same day. But maybe because it was impromptu, labda hata fare nini, like uko tu hivyo. We are very sorry about that. So I will beseech Ojwang's parent warudi nyumbani, they arrange the burial venye itakuwa. Kama unataka kumuona, you want to console him, go home, you console him while at home, si ndio? Watoke hapa Nairobi, suppose kama bado wako Nairobi, warudi ushago, wapange the burial venye itakuwa. Mjue mko na wageni wengi sana, wako wengi wenye watakuja waone Ojwang mwenye aliuawa na mapolisi. So mko na wageni, muende muarrange vile burial itakuwa. Yeah.
Sasa kijana ameuawa pale Nairobi, anaitwa Ojwang. Ameuawa na Deputy Inspector General of Police anaitwa Langat, si ndio? Na huyo ni mtu ya Ruto na Murkomen. There is a squad, a killer squad of 101 officers ambaye walitoka AP wakaingizwa katika National Intelligence Service. Hao ndio wamefanya kazi ya abduction na kuua Gen Z. William Ruto sasa amechukua huyu Lagat, amemfanya komanda ya hiyo kikosi.
Mumesikia hiyo maneno ama bado haijafika huko kwenu? Imefika? Ehe. Na mbona hamusemi?
Hello Kenyans, I'm the ThermoG. And actually there is something that has been perturbing me for so long.
Rigathi Gachagua. Can we trust Rigathi Gachagua? Can we believe his words right now? Compare his words previously and currently. Rigathi is now trying to reveal things in the government that a normal mwananchi angekufa kama ajui. What is going on in the government? Because this man has got all information and is like he's putting the cat out of the bag. And we don't know the challenge or the consequences that he will face after revealing all the secrets in the government. And if you look at those secrets that he's revealing, they are happening live.
Mambo ya usalama ya Kenya ni haki ya wananchi. Usalama ya mali yao, maisha yao, biashara zao ni majukumu yetu kama serikali.